Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu.
Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Basi ninamshukuru Mungu tena niko hapa mbele yenu kwa neema yake ameniwezesha, na mimi mwenyewe niko tayari, nimejitoa kabisa mikononi mwa Mungu aweze kunitumia kama chombo. Haleluya. Labda nianze na neno hili. Wokovu ni nini? Jamani, wokovu ni kitendo anachofanya Mungu kwa mtu ili kumuondoa kwenye tatizo, kwenye shida, kwenye janga, kwenye kesi, kwenye ugonjwa, hata kwenye kifo. Haleluya. Lakini wokovu ni mpango wa Mungu kabisa wa kumuingiza mwanadamu kwenye maisha ya milele. Haleluya, ambayo atayapata akifa. Lakini pia ni mpango wa Mungu wa kumdhamini mwanadamu kwenye maisha yote hapa duniani ambayo huyo mwanadamu peke yake hawezi. Haleluya. Hebu nirudie tena kipengele hiki. Nimesema hivi, wokovu ni kitendo kabisa ambacho Mungu anakuja kumfanyia mtu hapa duniani ili amuokoe kwenye janga, shida, tatizo, ugonjwa, maafa na hata kifo. Haleluya. Lakini tena ni mpango wa Mungu mwenyewe, ni Mungu wala hasaidiwi na kiumbe chochote kumwandaa huyu mwanadamu hapa hapa duniani ili aweze kuingia kwenye maisha ya milele akifa. Haleluya. Lakini pia wokovu ni Mungu anamdhamini mtu kwenye maisha yake hapa duniani, maana mtu huyu peke yake hawezi. Ndio wokovu. Haleluya. Na huwezi kuupata kirahisi rahisi, ni mpaka umeelewa mambo fulani ambayo ndio tunafundishana kila siku. Na ndio maana tukasema kama haya mambo ni ya Mungu, basi hiki ni chuo kikuu cha mbinguni kilichoko wapi? Hapa duniani. Haleluya. Hasa somo letu la leo linasema shetani ameharibika. Haleluya. Shetani amefanya nini? Ameharibika. Sasa kabla sijaanza kufafanua somo hili, ni lazima niweke bayana vitu viwili. Hakuna kiumbe dhaifu hapa duniani kama shetani. Haleluya. Hakuna kiumbe dhaifu hapa duniani kama shetani, kwa sababu shetani ameshalaaniwa na Mungu, hana kibali kwa muumba wake. Haleluya. Lakini pamoja na hayo, hakuna kiumbe chenye nguvu hapa hapa duniani kama shetani. Sasa hapo ndio itabidi nieleze vizuri. Shetani mahali pasipo na dhambi, shetani ni mnyonge, ni dhaifu, hana madhara yoyote. Mahala pasipo na nini?
Na dhambi. Huyo huyo shetani anageuka kuwa shujaa, kuwa bingwa mahala penye dhambi. Ndio maana haya mambo ya kuhubiri haya, kama dhambi haiondolewi, mhubiri huyo hajakamilisha kazi yake. Anajidanganya mwenyewe na anadanganya watu. Kama mchungaji hatasema vizuri eneo hili la dhambi linalompa nguvu, linalompa ushindi, linalompa kiburi shetani, ni hatari sana. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu awaye yote, kama anataka kuifanya kazi vizuri ili watu hao waokolewe, ni lazima ahakikishe eneo la dhambi linazungumzwa vizuri mpaka watu wanaelewa, kwa sababu ndicho kitu pekee kinachofanya shetani amuonee mwanadamu. Haleluya. Sasa mimi ni mmoja kati ya watumishi ambao nimemuomba Mungu anifundishe vizuri tutamshindaje shetani. Kwa maana kumshinda shetani ni rahisi na kumshinda shetani ni vigumu. Ni rahisi nini? Ukiondoa dhambi umeshamuondoa shetani. Ni vigumu kama utaendelea kuombea watu lakini dhambi iko pale pale. Utaendelea kuimba nyimbo za kwaya, dhambi iko pale pale. Utaendelea kufanya kazi ya Mungu, dhambi iko pale pale. Tutakuwa tunafanya tu mchezo na tunamtengeneza shetani badala ya kumharibu shetani. Haleluya. Hasa ndio maana tumeanza hivi na swali kabisa. Hivi kwa nini mwana wa Mungu aitwaye Yesu Kristo alikuja hapa duniani? Kwa nini alikuja? Yeye ni Mungu, alikuwa mbinguni. Halafu Mungu Baba akamwambia nenda duniani. Alikuja duniani kufanya nini? Kitu kikubwa ambacho alikuja yeye kufanya hapa duniani. Yesu hakuja hapa duniani kuponya magonjwa, pamoja na kwamba alikuwa anaponya magonjwa. Yesu hakuja hapa duniani kukemea pepo, pamoja na kwamba alikuwa anakemea pepo. Yesu hakuja hapa kuyafanya yale uliyosoma kwenye Biblia tu. Kikubwa alichokuja kufanya Yesu ni kumpatanisha mwanadamu aliyekuwa hana kibali kwa Mungu kwa sababu ya dhambi. Ili dhambi iondoke, mwanadamu apatane yeye binafsi na nani? Na Mungu. Ukishatengeneza mapatano, urafiki binafsi na Mungu, shetani hana nguvu tena. Haleluya. Sasa jibu letu hapa, Yesu alikuja hapa duniani kuzivunja kazi za Ibilisi. Kazi zote za Ibilisi zote zinavunjika kirahisi dhambi iking'olewa. Ukikubali kwamba nina dhambi, ukatubu baada ya kuiungama hiyo dhambi kwa wanadamu wenzako, unaungama kwamba unakubali mimi kweli nina makosa, lakini naomba Mungu anisamehe. Na kweli dhambi inasamehewa, inafutwa. Ukifanikiwa kuelewa hicho na ukawa na tabia ya kukubali kwamba umetenda dhambi na sasa unatubu kwa Mungu na ni kweli unasamehewa, na wewe mwenyewe unatakiwa ujisamehe, shetani huwa anaondoka moja kwa moja na kazi zake zote alizokuwa anaendesha kwako, kama ni ugonjwa, kama ni umaskini, kama ni laana, kama ni mateso, migandamizo, chochote alichokuwa anakufanyia, ukifanikiwa kuiondoa dhambi, shetani anaondoka na vitu vyake vyote. Haleluya. Ndiyo maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 ule mstari wa 8 nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Haleluya. Narudia tena. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Nasikia ndugu yangu, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni mali ya Ibilisi. Atendaye dhambi ni raia ambaye yuko kwenye ufalme wa giza. Sasa ndiyo maana Yesu Kristo alichokuwa analenga ni kile kinachompa nguvu shetani, kinachompa nguvu Ibilisi, kinachoyapa nguvu majini, kinachoyapa nguvu mapepo, kinachoipa nguvu mizimu ni dhambi. Ukifanya dhambi umejikabidhi wewe mwenyewe mikononi mwa Ibilisi. Haleluya. Sasa hapo kumng'oa Ibilisi na dhambi bado ipo, ni kumpalilia Ibilisi aendelee kukutesa, aendelee kufanya hicho ambacho wewe unataka aache kufanya. Haleluya. Hebu mwambie rafiki yako aweze kujua hicho. Mtazame, mweleze hivi: kung'ang'ana kumng'oa shetani, kukemea pepo, kufukuza mizimu bila kuangalia eneo la dhambi ni kupalilia nguvu za shetani zikutese zaidi. Haleluya. Mahali pengi wanakemea pepo, mahali pengi wanatoa majini, mahali pengi wanavunja laana, mahali pengi wanafukuza mizimu. Haleluya. Sasa nataka nikuambie hivi, kutoa pepo ni rahisi sana, kufukuza jini ni rahisi sana, lakini kuzuia pepo uliyemtoa asirudi ni kitu kigumu. Kuzuia jini ulilofukuza lisirudi ni kitu kigumu. Kuizuia mizimu uliofukuza kwa mtu isirudi tena kuendesha miradi yake ni kitu kigumu kweli kweli. Tena kuna mahala kwenye Mathayo 12 ile 43 mpaka 45 huwa nasoma pale mimi mpaka naogopa kabisa. Maana pameandikwa hivi: pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi tena nyumbani kwangu nilikotoka. Na akirudi anaiona nyumba ni safi, imefagiliwa na kupambwa. Halafu huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, na huja na kuingia humo alimofukuzwa zamani. Na hali ya mwisho ya mtu huyu huwa mbaya kuliko ya kwanza. Sasa wewe unasemaje hapo? Pepo mmoja aliyefukuzwa inaonekana akiondoka anateseka, haridhiki kufukuzwa, basi anaamua kurudi tena pale pale alipokuwa. Ndio maana nimesema kumtoa ni rahisi, lakini kumzuia asirudi sio rahisi. Kwanza wewe ukishakemea pepo, yule ambaye umekemea pepo kwake anajiondokea na wewe unabaki, yeye anakwenda peke yake na wewe unabaki peke yako. Sasa yule pepo baada ya kuona wewe uliyekemea pepo haupo, anarudi kwa mtu wake, na hakubali kurudi peke yake, maana anakuogopa utarudi tena kumtoa. Ndio maana anatafuta wengine saba, wanakuwa wanane na yeye wa zamani, lakini hawa saba ni wabaya kuliko yule aliyekuwepo. Sasa wanaporudi pepo hawa wanane, mmoja wa kawaida ulimzoea maana ni wa kwako, hawa wageni saba ni wabaya kuliko huyo. Hali yako ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kama ulikuwa na kipanda uso, kipanda uso ni kuumwa kichwa hapa mbele, sasa kinauma mpaka kisogo, mpaka masikio, mpaka macho, mpaka pua zinatoa makamasi na mdomo unatoa udenda. Maana wamekuja pepo saba wabaya kuliko yule wa zamani.
Sasa hivi kweli utakuwa umemsaidia huyo mtu? Umetoa pepo, hukumueleza maarifa gani tutafanya ili huyo pepo asirudi tena. Umemsaidia au umepalilia kazi tu ya ibilisi? Sasa hebu mwambie mwenzio au muulize hivi, ndugu yangu, ukikemea pepo mmoja akatoka haraka na ukamshangilia Bwana pamoja na yule mgonjwa wako, ukimwacha yule pepo akirudi na wenzake 7 waovu zaidi, huyu mtu akateseka, akaumia, akajuta kwa kuwa aliombewa, ndio umemsaidia? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Utakwenda kutoa pepo tena bila kujua namna ya kumzuia huyu pepo asirudi tena. Haleluya. Ndio unaona hapa namba 2 imebidi sasa nisome vizuri Biblia. Kazi kubwa ya ibilisi iliyovunjwa na Yesu ni nini? Ni dhambi. Haleluya. Ndio tutatazama kwenye mistari hapo. Yesu alichokuja kushughulikia namba 1 ni kile kinachomfanya shetani afanye kazi zake kirahisi kwa wanadamu. Alikuja kushughulikia kile kinachofanya ibilisi asikie raha. Alikuja kushughulikia kile kinachomkaribisha ibilisi kwenye maisha ya watu. Kinaitwa nini? Dhambi. Na dhambi ni uasi mbele za nani? Za Mungu. Na shetani ndiyo muasi, shetani ndiyo mpinzani, shetani ndiye aliyezindua dhambi mbinguni, mwanzilishi wa dhambi mbinguni mbele ya macho ya Mungu, shetani. Kwa hiyo unapofanya dhambi, maana yake umefanya kile cha kwake, unakuwa rafiki yake. Sasa kwenye huo urafiki wenu na shetani, yeye anasikia raha kufanya kitu kimoja: kuchinja, kuua, kuharibu, kutesa, kuvuruga, kuchafua, kuonea, kuliza. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, urafiki na shetani ni kitu kibaya, kwa sababu pamoja na kwamba umeitwa urafiki, shetani anachinja, anaharibu, anaumiza, anachafua, anaonea, analiza na hata anaua. Haleluya. Sasa urafiki wa namna hiyo ni urafiki kweli? Yeye anasikia raha, lakini wewe unasikia tabu. Jamani, mara nyingi marafiki wanafarijiana. Marafiki wawili, kila mmoja anajaribu kumfanyia mwenzie kitu ambacho hatakwazika. Sasa shetani anakufanyia kitu, sio unakwazika tu, unateseka, unaumia, unalia, na hata anaweza kukuua. Ni urafiki gani huo? Haleluya. Sasa hebu tazama kwenye Mathayo 1:21. Yesu wetu alichokuja kufanya. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu. Imeanza huku nyuma kidogo, nianze mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya. Yesu analenga dhambi, analenga kutengeneza uhusiano baina ya mtu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo alichoijia hapa duniani Yesu ili amuokoe mwanadamu, auokoe ulimwengu, hakuwa anamlenga moja kwa moja shetani. Alikuwa analenga kinachompa ajira, kinachompa nguvu, kinachompa kiburi, kinachompa uwezo shetani wa kufanya huo ushetani wake ni nini? Dhambi. Haleluya. Ukiondoa dhambi umemmaliza kabisa nani? Shetani. Sasa hebu mwambie mwenzio, Ndugu yangu, kumbe kinachompa uwezo, kinachompa nafasi, kinachompa kiburi, kinachompa mamlaka shetani ya kukuonea ni dhambi. Haleluya. Kinachompa uwezo shetani kufanya ushetani wake ni dhambi. Haleluya. Ndio maana kwenye Yohana 1:29 nitasoma tena katika jina la Yesu. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana wa kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Nathanaeli anamuona Yesu anakuja, anaambia, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa nini anachukua dhambi ya ulimwengu? Anajua dhambi ndiyo inamfanya shetani awe na uwezo wa kufanya kila kitu anachofanya. Dhambi ikiondoka, shetani hana uwezo wala hataonekana kwenye maisha ya watu. Ni sawasawa kabisa ugonjwa wa malaria unaoletwa na mbu. Ukiwaua mbu wote na kuondoa maeneo ambayo wanaweza kutaga mayai mbu, malaria imekwisha duniani. Ukiondoa dhambi, shetani amekwisha duniani. Hana nguvu, hana uwezo, hana mamlaka, ni dhaifu kupita sisimizi shetani. Haleluya. Sasa nguvu hizi anazoonesha shetani na kuutikisa ulimwengu ni kwa sababu ulimwengu umeikumbatia nini? Dhambi. Sasa ukiikumbatia dhambi, yani ukikumbatia tu dhambi, umemkumbatia nani? Shetani. Hafukuziki. Hafukuziki. Haleluya. Tutazame waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Nasoma tena katika jina la Yesu. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Haleluya. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Naona dhambi inapoondoka, maana yake tunapata kibali kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo mahubiri yoyote, kazi yoyote inayoitwa ya Mungu, mafundisho yoyote yanayoitwa ya Mungu, lakini hayaondoi dhambi kwenye maisha ya wale wanaohubiriwa, au huondoi dhambi kwenye maisha yako wewe mwenyewe mhubiri, shetani hataondoka ng'oo. Haleluya. Lakini shetani ni mwoga, ni dhaifu, huwa analia kama mtoto. Hata hivi ana wasiwasi, hiki ninachofundisha akichungulia kama yuko nje anatetemeka sana, maana ndio kiini cha Injili. Haleluya. Yakobo hii 2:19 mimi huwa naisoma, narudia narudia narudia, alafu nacheka. Haleluya. Sasa tusome tena pamoja, wote kwa pamoja, nikisoma na wewe unarudia. Haleluya. Ili tuelewe mzizi unaompa nguvu shetani, shina, msingi unaompa nguvu nani? Shetani. Ni dhambi tu, la sivyo hana lolote. Haleluya. Kuendesha dini peke yake bila kumng'oa shetani kwa kuing'oa dhambi haitasaidia. Haleluya. Kuna vitu ambavyo tayari vimeshindwa, mimi na ushahidi. Kuna vitu ambavyo tayari vimeshindwa kumng'oa nani? Shetani. Mimi na ushahidi. Dini imeshindwa kumng'oa shetani kwa sababu imeshindwa kung'oa dhambi.
Siasa imeshindwa kumng'oa shetani kwa sababu imeshindwa kung'oa dhambi. Daktari ameshindwa kumng'oa shetani kwa sababu hana uwezo wa kung'oa dhambi. Haleluya. Lakini shetani ni rahisi kung'olewa na kanisa kwa sababu kanisa linalenga kuing'oa dhambi. Haleluya. Ndio maana tusome kwa pamoja Yakobo 2:19. Nikisoma na wewe unarudia. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Haleluya. Unapoamini kwamba kumbe nikiiondoa dhambi nimeshamuondoa nani? Shetani. Mashetani hicho kitu wanajua, ila wenyewe wanaamini mpaka wanatetemeka kwamba Mungu wangu, leo wamezungumzia kitu kikubwa ambacho singejua tungeendelea kuwaonea. Haleluya. Mashetani hiki kitu, ili somo la leo, mashetani wanalijua na wanaamini na kutetemeka. Maskini ya Mungu, kanisa ndio halijui. Sasa sisi tunahurumiwa na Mungu, leo tunaelezwa kiini, nguzo, msingi, shina linalompa ibilisi kiburi, jeuri, nguvu, mamlaka. Leo ndio tunazungumzia, na ni lazima tukielewa hiki kitu halafu tukang'ang'ana kukitumia, tutamuhamisha ibilisi kwenye maisha yetu yote katika jina la Yesu. Haleluya. Dhambi ikiendelea tunajidanganya sisi wenyewe. Haleluya. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hapa namba 3 ya somo letu, kipengele A kinasema hivi: shetani na dhambi ni kitu kimoja kabisa. Haleluya. Ukimuona shetani mahala, umeishaiona dhambi, na ukiiona dhambi ujue umemuona shetani kabisa. Haleluya. Mahali popote utakapomuona shetani, au usimuone kwa macho yako, ila ukagundua hapa pana mashetani, lazima dhambi itakuwepo mahali hapo, kwa sababu shetani hana uwezo wa kukaa bila kufanya dhambi. Haleluya. Na ukiona mahali dhambi ipo, usije ukapatetea kwamba shetani hayupo. Ukiona mahala dhambi ipo na shetani yupo, hawa ni mapacha, wanaambatana, wanaongozana, wanafanya kazi kwa pamoja, bega kwa bega. Shetani na dhambi wanafanya kazi bega kwa bega. Akiwepo shetani na dhambi ipo, ikiwepo dhambi na shetani yupo. Haleluya. Ukimng'oa mmoja kati ya hao na yule mwingine anang'oka, lakini haiwezekani kumng'oa shetani bila kung'oa dhambi. Uking'oa dhambi, shetani anaondoka. Huwezi kung'oa shetani bila kung'oa dhambi. Haleluya. Bila dhambi shetani hafanyi kazi kabisa. Hivyo ukiiondoa dhambi umeshamuondoa shetani moja kwa moja. Ndio ukweli. Ndio maana neno la Mungu kwenye Yohana 8:31-32 nasema, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa ukweli wenyewe wa leo ndio tumegusa kiini cha tatizo, tumegusa msingi wenyewe, tumegusa shina linalosababisha tunahangaika na kukemea shetani, kumbe kuna ambacho tusipoondoa hataondoka. Haleluya. Hivyo cha maana sio kung'ang'ana kumuondoa shetani, bali ni kung'ang'ana kuiondoa dhambi katika maisha yetu. Ni kung'ang'ana kuiondoa dhambi kanisani, Kuiondoa dhambi kwenye familia, kuiondoa dhambi mahali popote tulipo. Tutakuwa tumemuondoa shetani, tena tumemshinda kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Kuliondoa tatizo halafu ukaacha dhambi nyuma, lile tatizo linaondoka kwa muda mfupi na baadaye linarudi tena kuwa baya zaidi kuliko lile lililoondolewa. Haleluya. Kwenye Yohana 5:14 naweza kusoma hapa katika jina la Yesu. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Mungu atusaidie sana. Yesu mwenyewe alimuombea mtu akapona kabisa. Sasa yule mtu akaenda ibadani hekaluni. Yesu naye akaingia humo hekaluni, akawaona watu wote waliokuwa mle hekaluni, lakini akamfuata yule aliyemuombea akasema, hebu njoo, njoo, njoo. Kumbe humo humo hekaluni, unakumbuka nimekuombea pale nje umepona hivi. Sasa usitende dhambi tena, maana litakupata jambo baya zaidi kuliko lile. Unafikiri alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana dhambi isipoondolewa shetani haondoki na matatizo hayaishi. Haleluya. Hebu tuseme kwa pamoja, dhambi isipoondolewa shetani haondoki na matatizo yanayoletwa na shetani huwa hayaishi. Haleluya. Kwa nini dhambi ikiwepo matatizo hayaishi? Kwenye Efeso 4:27 pameandikwa hivi, wala msimpe ibilisi nafasi. Kinachompa nafasi ibilisi ya kuendelea kumuonea mtu, kuendelea kumtesa mtu ni dhambi. Haleluya. Kwa hiyo tusimpe ibilisi nafasi, tusimpe upenyo, tusimpe ruhusa, tusimpe kibali cha kutuonea. Ndio maana lazima tuzungumzie dhambi kwa makini, ili ikiondolewa tu dhambi na shetani ndio ameondolewa na matatizo yameondolewa. Haleluya. Tuendelee mbele. Kwa hiyo ukiharibu dhambi, ujue moja kwa moja umemharibu shetani. Ndio maana tunasema Yesu alishamuharibu shetani kwa vile alivyoiondoa dhambi. Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mtakatifu, Yesu ni mkamilifu. Alikuwa katika mwili bado Mungu vile vile, hakuhitaji sala ya toba kwa sababu alikuwa hana dhambi, yeye alikuwa mtakatifu. Kwa hiyo damu yake ilikuwa takatifu, na ndiyo maana alikuwa anashughulikia dhambi iondolewe. Hapakuwepo kitu chochote duniani cha kuondoa dhambi kabla ya Yesu kuja. Ndio maana ile damu yake ilikuwa inafananishwa kama damu ya mwana kondoo aliyetumika kuwaondoa Waisraeli waliokuwa Misri utumwani. Ile damu ilitumika kufanya upatanisho. Kwa hiyo damu ya Yesu peke yake ndio huwa inatumika kufanya upatanisho baina ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo yeye alikuwa na uwezo huo kwenye damu yake iliyo takatifu. Unapokubali kutubu dhambi zako kwa kuamini damu ya Yesu inaweza kukusafisha, ina maana kweli dhambi inaondoka, na ikiondoka dhambi umeisha muharibu kabisa ibilisi. Haleluya. Kwenye Ibrania hii 2 mstari wa 14 mpaka wa 15 nasoma katika jina la Yesu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Awaache huru wale ambao katika maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Haleluya.
Kifo cha Yesu Kristo ndio kilisababisha na damu yake itoke, damu yake imwagike. Ndio maana anaitwa mwana kondoo. Ile damu yake ilivyomwagika, wakati anauawa, wakati anapigwa, wakati anateswa, basi damu ile ina uwezo, ina nguvu ya kufuta dhambi, kufuta mashtaka, kufuta makosa kwa watu. Na yakishafutwa yale mashtaka, kesi imekwisha. Shetani ndiyo anayeshtaki watu, na kama shtaka likifutwa, kesi hamna. Ina maana shetani hana kazi tena ya kumtesa mwanadamu hapa duniani. Shetani hana kazi tena ya kumuua mwanadamu hapa duniani. Shetani hana kazi tena ya kumuonea mwanadamu, kwa sababu kinachompa nguvu ni dhambi tu. Kwa hiyo tung'ang'ane kupambana na dhambi. Haleluya. Tunaendelea. Namba 6, kipengele cha kwanza kinasema kama dhambi itaendelea kanisani, ina maana shetani ataendelea tu kanisani. Haleluya. Narudia tena, kama dhambi itaendelea kanisani, ina maana shetani naye ataendelea kanisani. B, kama dhambi itaendelea kwa mtu binafsi, na shetani ataendelea kwa mtu huyo. C, kama dhambi itaendelea kwenye familia, shetani naye ataendelea katika familia hiyo. Na D, kama dhambi itaendelea kwenye biashara, shetani naye ataendelea kwenye biashara hiyo. E, kama dhambi itaendelea kwenye ndoa, na shetani naye ataendelea kwenye ndoa. F, kutenda dhambi ni kumtengeneza shetani. Huyo shetani unayetaka kupambana naye, halafu dhambi huondoe, maana yake unapalilia, unampa nguvu, unaendelea kumtia hasira, unaendelea kumuongezea nguvu, aendelee kufanya hicho ambacho hutaki. Dhambi inamtengeneza shetani wako, na kila mtu ana shetani wake. Ondoa dhambi, shetani wako aondoke. Haleluya. Shetani hata ukubali na haondoki, kwa sababu yeye na dhambi ni kitu kimoja. Ukitaka aondoke automatic, ng'ang'ana kutengeneza maisha yasiyo na dhambi. Haleluya. Somo hili linaonekana kama gumu, lakini ni rahisi, na ndio maarifa pekee, na hakuna njia nyingine. Haleluya. Basi kama ni hivyo, kwa gharama yoyote ile ni lazima kuacha dhambi ili shetani wako ang'oke. Hakuna shortcut. Haleluya. Mwambie mwenzio hapo, umtolee macho na wala usimhurumie, maana unasema kwa niaba ya muumba wake. Haleluya. Sema hivi, kwa gharama yoyote ile ni lazima kuacha dhambi ili shetani wako ang'oke. Hakuna shortcut. Na huo ndio ukweli. Haleluya. Sasa mtu anaweza kusema, jamani, sasa dhambi hili jamani tutalifanya tutatoaje? Mbona itakuwaje sasa? Sasa maarifa yapo na ndio haya tunayofanya. Haleluya. Ni bora kufundishwa neno. Haleluya. Kanisa au watu wataendelea kufanya dhambi bila kujua, lakini wataendelea kuteswa na shetani huku wakijua. Hiyo sentensi amenipa Roho Mtakatifu mpaka mwenyewe nikamuogopa. Yaani unapokuwa hujui neno, si hujui zile kanuni, hujui ile miko. Sasa wewe unakosea bila kujua, kwa sababu huelewi alichosema Mungu. Sasa hicho kutojua alichosema Mungu, unafanya makosa bila kujua, lakini unaumia huku ukijua. Sasa wewe unasemaje? Huelewi kinachokutesa, lakini unayaona mateso yako yanaendelea. Kumbe kinachokutesa ni kwa sababu hukujua maarifa tu. Laiti ungelijua maarifa kwenye neno la Mungu, usingeteseka ng'o. Haleluya. Ndio maana Walawi 5:17 inasema hivi, na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia vivyo, naye atachukua uovu wake. Hapa ana maana kuna mtu maskini ya Mungu haelewi alichosema Mungu, hajawahi kufundishwa, kwa hiyo anakosea bila kujua. Sasa huko kukosea bila kujua bado ni kosa. Kwa hiyo huyu mtu atateseka huko akijua, kwa sababu hakujua cha kumuondoa kwenye mateso. Haleluya! Ndio maana Hosea 4:6 inasema hivyo hivyo kwa mtindo mwingine, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Maarifa ni nini? Maarifa ni njia inayokusaidia kuondoa tatizo. Sasa wewe huijui hiyo njia. Unapokuwa huijui, basi unateseka huku ukijua kuwa unateseka. Haleluya! Unateseka huku ukijua kuwa unateseka kwa sababu hujui cha kufanya. Kwa hiyo unakosea tena. Kile kilichokutesa jana, kwa sababu ulikosea, unakosea tena, kinakuja kukutesa tena, na unajua na jana kilinitesa hiki hiki, na leo kinanitesa hiki hiki, na kesho kitanitesa hiki hiki, mpaka unakubaliana na hiyo hali. Unajiona kama we ni bibi mateso, au unajiona we ni babu mateso, au unajiona wewe ni bwana mateso. Hakuna bibi mateso, hakuna bwana mateso, wala hakuna babu mateso. Ukiondoa dhambi unakuwa Mr. Raha. Haleluya! Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwani mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, hapo mtapata raha. Raha haitokei kama dhambi haitang'olewa. Haleluya! Ukibahatika kuelewa maarifa ya kuing'oa dhambi, ya kuishinda dhambi, usiende kushindana na shetani, usikemee shetani, atakuumiza. Wewe ng'oa dhambi, shetani anakimbia mwenyewe. Tena ana mbio kweli kweli, tena anakimbia huku akianguka anguka, maana anatetemeka. Haleluya! Wakati wa kukimbia hayuko salama, hatua mbili chini, mweleka, ajizoa tena, dhambi imeshaondoka, ndio anakimbia. Wewe unamcheke tu, anasema nenda zako, wala ukemei. Anakimbia yeye mwenyewe huku akitetemeka. Haleluya! Sasa basi ni heri kujifunza basi ili kutii. Zaburi 119 mstari wa 9 na ule wa 11, nasoma katika jina la Yesu. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno lako. Haleluya. Na mstari wa 11 Zaburi hii 119 sasa inasema wazi kabisa, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. Ina maana kuna umuhimu wa kujifunza ili uelewe la kufanya kabla ya kuanza kukemea shetani, kabla ya kuanza kukemea jini, kabla ya kuanza kukemea mizimu. Uwe umeelewa la kufanya. Hilo la kufanya uwe umeelewa kwamba kumbe kilichokuwa kinampa nguvu huyu ninayetaka atoke ni dhambi. Kwa hiyo nitoe dhambi kwanza. Haleluya. Dhambi ikiendelea, haleluya, humfukuza kabisa Mungu kanisani, kwenye familia, kwenye ndoa, hata kwenye biashara. Kama ambavyo shetani hana nguvu kabisa mahali ambapo dhambi hamna, Mungu naye hana nguvu kabisa mahali penye dhambi. Haleluya. Mahali penye dhambi shetani ana nguvu kweli kweli, Mungu hana nguvu kabisa. Mahali ambapo dhambi imeondolewa, Shetani naye hana nguvu kabisa. Mungu ndiye anakuwa shujaa, anakuwa na nguvu, anakuletea ushindi. Haleluya. Ndio maana kwenye Isaya hapa 59:1 na 2 Mungu anaweka wazi kabisa. Mungu akisema amesema, na inakuwa hivyo hivyo. Nasoma katika jina la Yesu. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Haleluya. Sio kwamba Mungu hana nguvu. Mungu anashindwa kumhudumia mtu akitenda dhambi. Mungu anashindwa. Sasa ndio nalalamika hapa. Sio kwamba sina nguvu, sio kwamba sisikii, sio kwamba sioni, nimeshindwa kwa sababu ya dhambi. Haleluya. Kwa dhambi inafanya mambo mawili. Inampa nguvu shetani, halafu inamzuia Mungu asifanye kazi. Sio kwamba ameshindwa, inamzuia. Sasa ukiitoa ile dhambi, shetani naye anakuwa kibogoyo, hana nguvu, anakimbia huku akitetemeka. Halafu Mungu anakuja kwa ujasiri, kwa ushujaa, kwa ushupavu, kuja kukuhudumia, kuja kukuokoa, kuja kukufariji na kuja kukubariki katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa kwa Kiswahili rahisi tumeona tu tuseme hivi, kuendeleza dhambi ni kujiroga. Kuendeleza dhambi ni kujiroga wewe mwenyewe. Sasa tumesema dhambi inamuita shetani, na shetani hatakubali kuondoka. Sasa ukifanya dhambi umejiroga mwenyewe, hajakuroga mtu. Mchawi hana uwezo wa kuroga mtu asiyetenda dhambi. Haleluya. Uchawi haufanyi kazi mahali ambapo hakuna dhambi. Uchawi unafanya kazi mahali penye dhambi tu. Sasa ukiiondoa dhambi huwezi kurogwa. Ukifanya dhambi umempa nafasi mchawi ya kukuroga, kwa hiyo umejiroga wewe mwenyewe. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio neno hili, mwambie hivi, kumbe uchawi haufanyi kazi mahali ambapo hakuna dhambi. Uchawi una nguvu sana mahali penye dhambi tu. Kwa hiyo ukifanya dhambi umempa nafasi, umempa kibali mchawi akuloge. Kwa hiyo umejiloga mwenyewe. Haleluya. Tazama, Samueli alimwambia hiki kitu Sauli. Tuliwahi kusoma huo mstari zamani kabisa kwenye masomo mengine. Samueli wa kwanza 15:22 mpaka 23. Nasoma katika jina la Yesu. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Haleluya. Kuasi, kutokutii, kutenda dhambi ni sawasawa na dhambi ya uchawi. Maana yake ni kujiletea matatizo we mwenyewe, ni kumkaribisha shetani, ni kuruhusu wachawi wakuloge. Ukifanya dhambi tayari umefanya uchawi utakao kudhuru wewe mwenyewe. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio tena, mwambie ukifanya dhambi umefanya uchawi utakao kudhuru wewe mwenyewe, kwa sababu utampa kibali, utampa nafasi, utampa nguvu shetani akuonee. Haleluya. Sasa watu wengi wanasema, siku hizi bwana sio sheria bwana, sasa hivi ni mambo ya neema. Kwenye neema ni Mungu tu anafanya. Ni sawa, lakini lazima neema hii inatengenezwa. Neema huwa inafundishwa ili uelewe namna ya kuivuta hiyo neema ifanye kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa kuna mafundisho mengi utatakiwa upitie ili neema ifanye kazi. Usipojua unaifukuza ile neema, unaipungukia neema, unamfukuza Mungu. Na kinachomfukuza Mungu ni dhambi, ndugu zanguni.
Haleluya. Sasa kuna andiko hili Warumi 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14, pameeleza kila kitu na pamejifafanua penyewe. Mimi kazi yangu ni kusoma tu. Haleluya. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Narudia tena. Si wamesema neema? Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Paulo mtume kwenye mstari wa pili anakataa, anasema hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika naye kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Maiti haitendi dhambi jamani, ukifa hutendi dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Haleluya. Neema inafanya kazi mahali ambapo mtu anaelewa alichokisema Mungu na anashikamana nacho, ndio kuifanya neema iendelee kufanya kazi. Usipokuwa unaelewa alichokisema Mungu, ambacho ni neno lake alilolituma likuokoe, basi huelewi, kwa hiyo utakosea bila kujua, na ile neema haitafanya kazi. Haleluya. Sasa kama kuna azimio ambalo unatakiwa uliweke, ni kuamua sasa kupambana na nini? Na dhambi. Na huwezi kupambana na dhambi bila kujua neno la Mungu. Neno la Mungu ndio pametolewa kanuni, sheria za kufuata, ili ujue cha kuwaza ni nini, cha kusema ni nini, cha kutenda ni nini, cha kuamua ni nini. Haleluya. Usipojua neno utakosea, na ukikosea neema ya Mungu inaondoka. Anasikia kuwa unalia na analiona tatizo lako, lakini mkono wake ulio hodari unashindwa kukuhudumia. Sasa si afadhali tu ujifunze neno ili usimame katika utii wa kulitii hilo neno, ili shetani akimbie mwenyewe kwa kutetemeka. Haleluya. Tunapofundisha masomo haya tunapeana maarifa. Sio kwamba unamlenga mtu labda umegundua amefanya dhambi. Ni maarifa haya ya kukufanya wewe uishi kwa raha hapa duniani. Haleluya. Na lazima niweke wazi kwamba sio kila unapoteseka umefanya dhambi. Hamna. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mateso kwa mtu mwenye haki kabisa ili kumfundisha, ili kumuimarisha, ili kumfanya awe macho, ili kumfundisha vita. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukapata matatizo, huna kosa lolote. Mungu anataka kukufanya uwe imara, uwe askari mzuri. Si dhambi tu itakufanya wewe uteseke. Kuna wakati mwingine utakuwa hujafanya dhambi na unaweza ukateswa, Na Mungu, au Mungu akamruhusu shetani akutese ili uwe unajua mateso ya shetani yakoje. Usipoyajua hutakaa vizuri kwa nani? Kwa Mungu. Na wakati mwingine Mungu anaruhusu mateso ili kukuongezea cheo. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mateso, sio kwamba umekosa. Anataka uongeze bidii ya kutafuta uso wake, uongeze bidii ya kusoma neno, uongeze bidii ya maombi, uongeze bidii ya utii, uongeze bidii ya kuja kanisani. Haleluya. Ukitii tu unakuta yale mateso yameondoka. Haleluya. Ndio maana nimesema niweke wazi hili. Mtu anaweza kusema dhambi tu inaleta matatizo. Hamna. Wakati mwingine Mungu anaruhusu matatizo wakati anakutengenezea maisha, anataka kukuongezea daraja, anataka kukuongezea cheo. Sasa anaona wewe ni mvivu wa maombi, ni mvivu wa kusoma neno, ni mvivu wa kutafuta uso wa Mungu. Sasa anaruhusu mateso ili ukae vizuri. Haleluya. Kwa hiyo kufikia hapo, hebu sema hivi: Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni mchungaji wangu, ni baba yangu, ni mwalimu wangu, ni mfadhili wangu, ni mdhamini wangu. Nimeelewa neno lako. Sasa mimi mwenyewe ninaazimia pamoja na kanisa langu, pamoja na mchungaji wangu kuipiga vita dhambi yote. Nitajitahidi kujifunza ili nielewe maarifa, nisije nikaangamia kwa kukosa maarifa. Tangu sasa na kuendelea, nasema shetani, nyamaza kimya. Nitajifunza mpaka nitakung'oa. Kumbe sitakiwi kung'ang'ana na wewe, nang'ang'ana na dhambi, na nikiondoa dhambi nimesha kuondoa wewe. Kumbe wewe unatetemeka sana tukishaondoa kile kinachokupa nguvu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, sema amen. Haleluya.
Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiki Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.